So if yes, something you said concerning bad ideology, and ukasema hata mtu ukiondoa yule mtu ambaye anapeana that bad ideology na ashaipeana, you're doing him you do you you're not helped, because that ideology, you give it to another, another one will share it to another one. And so that thing of bad ideology ndio ikanileta kwa our young men and women there, the Gen Zs. If mtu ataamka asubuhi, a learned man and woman, mtu ako na akili yake timamu, waungane waende kwa hizo maandamano, na mtu na akili yake timamu afikirie kuchoma gari ya mtu, mtu kwa akili yake timamu afikirie kwenda kuharibu barabara, kuharibu mali kwa akili yake timamu, kumaanisha kuna jambo ambalo ameweka kwa akili, kuna kitu ambacho anakijua na ni kitu ambacho ni kibaya. There is a certain thing, a certain kind of information they know that is bad, ambayo inafanya hao watu waweze kufanya hivyo, kwa sababu hakuna mtu na akili yake timamu atafikiria kwa sababu nimenyimwa kazi ama kazi haipatikani, solution ni niamke niende huko niharibu mali, niende huko niharibu mahali ningepitia kesho, niende niking'oa lami, niende niking'oa signposts, vitu hata hazina. So tunaweza tuka trace back na tuone ya kwamba shida inatokana na the bad information ama bad ideology ambayo hao watu wameambiwa, wewe soma, pata kazi, wewe soma, pita mtihani, pata kazi, pata mshahara, halafu utajirike, maisha yatakuwa sawa sawa. Hao watu wa vijana wetu, mimi nikiwa miongoni mwao, ingawa mimi siwezi nikaenda nikashika mabango na kuharibu barabara kwa sababu ya kukosa kitu, hata kama sijafurahia na serikali, kwa sababu kuna kile nakijua and the information that I have ndio inanizuia mimi kufanya nini, kwenda huko kuvuruga the peace of the society kwa ajili ya kukosa kazi. Kwa hivyo tunaweza tuka trace back tuseme shida ni the ideology ambayo wako nayo, baadhi yao wako nayo.
You see, kitu kimoja ambao tunafaa tuelewe hapa,
Mm.
kumjua Mungu ni kitu kizuri sana, unaona, na kujijua pia it is very important.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kuna area zingine wazazi wamechangia na pia hata serikali, unaona, na watu.
Mm. Yes. Mm.
Wakati unapeleka mtoto shuleni na unamwambia soma upate kazi, unaona, alafu yule mtoto aweke bidii yake yote asome apate ile pepa, alafu apate ile kazi, atalaumu nani?
Mm. Mm. Yes. Mm. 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 Wewe uliyemwambia.
Uliniambia nisome nipate kazi, sasa hakuna kazi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini kuna information, as you are saying, ideology ambao unaweza pass to people iwaharibu ama iwasaidie.
Mm. Mm.
Unapopeleka mtoto shuleni, mtoto unampeleka ajue nini?
Mhm.
Ajue vile anaweza tumia akili yake, kwa sababu hakuna kitu kingine Mungu alipatia mwanadamu
Mm. Mm. Mm.
kisaidie maisha yake hapa chini ya jua.
Mm.
He gave him mind.
Yes.
Unaona?
Mm.
And through that mind, na Mungu akampatia chochote kile anahitaji.
Yes.
Mungu aliumba miti, akaumba jua, akaumba mwezi na nyota, kila creation, samaki wa baharini na ndege wa angani, everything.
Mm. Mm. Mm.
Ndiposa hizo vitu Mungu aliweka hapa, wewe upate kile unataka.
Mm. Mm.
Utakipata namna gani? You will think about it.
Mm.
Na ukikifikiria, ukiproduce physically, vile Mungu alikupatia miti na akajua kitanda iko hapo, akajua meza iko hapo.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Yes.
Alikupatia wanyama, akajua blanketi iko hapo, miti, nguo ziko hapo.
Yes. Mm. Mm.
Unaona?
Yes.
Akajua kila kitu utahitaji, akajua iko hapo, akakupatia mimea, akajua chakula iko hapo.
Mm.
Everything you want is there, but he has given you mind to use.
Mm.
Sasa tunapopeleka watoto shuleni, badala ya tuwafundishe kutumia akili zao mtu apate kile kitu anataka, wewe unamfundisha asome 1 plus 1 ni ngapi?
Mm. Mm. Two.
Ni 2. And if you get it right 2,
Kazi.
utapata kazi, si ndio?
Mm.
1 plus 1 is 2. If I pose that question to you, you get it right, utapata kazi.
Mm.
Ameenda ameletewa mtihani 1 plus 1 amepata 2, alafu haimpatii kazi.
Kazi.
Sasa ndio anarudi anaambia mzazi, unipatie kazi ama nichome hii nyumba yako na hii ma TV na hii magari zako.
Mm.
See, that's what they are doing.
Yes.
Serikali, mtupatie kazi ama we burn the city.
Mm.
Will that one help the problem?
No.
Look at what God himself, God said, not man, to the sons of Nimrod, when they found a plain place and they said, go to, let us build a tower here so that we may not scatter in the world.
Mm. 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 Mm.
You see?
Mm.
And they made bricks, they burnt them, and they started building.
Mm.
What did God say? God said, if this is what the man has started doing, if you don't stop him, nobody is going to stop it.
Mm. Mm.
God says something very powerful there.
Mm.
So that we need to talk to young men, because they are destroying their own life, thinking that they are solving it.
Yes. Yes. Mm. Yes.
There is no problem kwenda kuandamana mahali ambapo unafanyiwa makosa.
Mm.
Ni vizuri uulize haki yako.
Mm.
Unaona?
Yes.
Kwa njia ambao inastahili kutumika, lakini si uharibu kila kitu.
Mm.
If I ask you a very good question, my son, ni watoto wangapi walifanya mtihani wa standard 8 last year?
Mm. Thousand and thousand.
More than 600,000.
Mm.
Form 4 the same.
Mm.
University the same.
Yes.
Ni serikali gani inaweza patia watoto kazi wote? Sinakwambia watu, even government and the politicians wanasema tutawapatia kazi.
Mm. Mm.
Practically unaweza patia those millions and millions kazi kweli?
No.
You can't. Lakini unaweza help this person to use his mind and get what he wants.
Mm. Mm-hmm.
Genesis chapter 11.
Mm.
I show you something there. Genesis 11. Have you found there?
Yes.
It says what? But the Lord came down to see the city that the tower which the sons of men had built.
Mm. Mm.
And the Lord said, indeed the people are one, and they all have one language.
Mm.
And this is what they begin to do.
Mm.
Now, nothing that they purpose.
Mm.
My Bible says purpose.
Mm.
Original King James says imagine.
Mm.
This is what they have imagined to what?
Mm.
To do.
Yes.
Which means hii mnara kabla hawajaanza kuijenga, waliijenga kwa akili zao, kwa akili zao.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
They imagined, they built it in their mind, they finished it in their mind.
Mm. Mm.
Because when you read those scriptures, you see there is one finished and there is one they are building. When you read the scriptures very well, the Bible says, let's read from one.
Mm.
Now the whole earth had one language and one speech.
Mm.
And it came to pass as they journeyed from the east, that they found a plain in the land of Shinar, And they dwelt there. Then they said one to one another, "Come, let us make bricks and bake them thoroughly."
Mm-hmm. Mm.
They had brick for stone, and they had a pile for mortar. And they said, "Come, let us build ourselves city and a tower whose top is in the heavens.
Mm.
Let us make name for ourselves, lest we scatter abroad over the face of the whole earth."
Mm.
But the Lord came down to see the city, to see the city and the tower which the sons of men had built.
Yes. Mm.
Are you seeing that?
Mm-hmm.
Mine is saying, had what?
Good.
Had built.
Mm.
Check that scripture very well.
Mm-hmm.
Had built. 6. So there is what the man had built. God said, tuone ile amejenga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Verse 6. And the Lord said, "Indeed the people are one, and they all have one language, and this is what they begin to do."
Mm. Mm-hmm.
Kuna moja wamemaliza na kuna ingine wameanza kufa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So which means there is one they have finished in their mind, and now they want to finish it physically.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The question is, do Gen Zs today have same thinking, where they can sit down and allow their minds to wander freely, think freely, imagine freely? Well, they should get me right.
Mm.
I'm not against maandamano.
Mm.
If there is something the government is not doing right, we need to pressurize it to do things right.
Mm-hmm. Mm.
We need to criticize them.
Mm.
But there are things you have to deal with them yourself as a man.
Mm-hmm.
Exactly. You are the one. John Bernard Shaw said this.
Mm.
People blame circumstances for who they are.
Mm.
But people who get along in this world, they are people who wake up, look for the circumstances they want, and if they don't get them, they make them.
Mm. Mm. Mm-hmm.
So they blame everything for who they are.
Mm-hmm.
They blame parents, they blame teachers, they blame government, they blame everybody when the problem is in them.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Are you getting there?
Yes.
Because even the Bible says, I don't know the minutes you have. The Bible says in the book of Hebrews chapter what?
Mm.
Chapter 11 verse 1.
Mm-hmm.
Now faith is the substance of things hoped for.
Mm.
Genesis 11.
Mm.
There is a substance already finished.
Mm-hmm.
And there is another one they are starting to do what?
Mm-hmm.
So this which one is invisible, we cannot see.
Mm-hmm.
Unless you yourself, you come up with it. You go to somebody else to come up with it for you. You remain a slave forever if you cannot think for yourself.
Mm-hmm.
And you know there are very people who are very happy when Gen Z hawana kazi. Kuna watu wanashangilia sana kwa sababu they know we will remain slave for us forever.
Mm-hmm.
They do not want you to think like a human being.
Kwa hivyo hayo masomo ni mazuri, lakini mtu akisoma akikosa kazi atafute namna ya vile ata.
Education is good, but it should be educated in a way that somebody can help himself.
Mm. Yes. Yes.
It should not be educated in a way that unless, why would a parent take a child to school standard 1 to 8, from 1 to from 4, university, and then the child come and tell the parent, "Give me job, whereas I burn this house"?
Mm.
The question is, I took you to school
Mm.
so that you can help yourself.
Mm-hmm.
Now you are coming back to me. Hiyo knowledge yote nimekupatia kutoka nursery school, kutoka KG1, CBC all the way. Yani you can't think something to do. You still come back again.
So it is a collective responsibility. The parents should play their role, their part. The Gen Zs should also play their role, the government, the society. So everyone is as an input.
That is why the government inakuja na system hii.
Mm.
During Moi time, he came with 844.
Mm. Yes.
That is where I was taught myself, apart from my father who taught me how to iron shoes.
Mm. Mm.
Huko ndiko nilifundishwa kupiga nguo pasi 844.
Mm. Mm.
Huko nikafundishwa kushona viatu. Mi najua kushona viatu.
Mm.
Nilifundishwa, kulikuwa na kila primary ilijengwa nyumba ilikuwa sijui ni workshop ya kufanyia kazi, kujenga nyumba, mason, carpentry, they were there.
Mm. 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 Mm.
You see, kukunja nguo, hata kupika, so that you may depend on yourself, on yourself.
Mm. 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 Good. Mm.
Hiyo ndio the same wanaita CBC, you see, whereby you can use your brain.
Mm. Mm.
You have billions and billions of cells
Mm.
and you are going burning everywhere. Why are you preserving these cells? Why can't you put them into work? The word education means educo, which is a Latin word, to draw from within, which means there is something inside you to develop from within, all right?
Mm. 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 Mm.
Or to induce something in you. But instead of developing a child, we are training child. Wewe usipoajiriwa kwa ofisi
Mm.
ama mahali ufanye kazi, hauna nini?
Mm.
Hauna kazi. So analenga mimi nikimaliza shule ni kazi, na unajua huenda amalize hiyo shule kulingana vile ametrainiwa kule shuleni, akuwa hata hakuna kazi anaweza fanya according to mindset, kwa sababu hajafundishwa kutumia akili yake.
Mm. Mm. Mm.
Ukitoka hapa kwenda Nairobi ama utoke hapa kwenda kwenu, si utapata inji kubwa sana ziko empty, hazijalimwa, hazijapandwa chochote, hakuna ng'ombe anakula pale, hakuna mbuzi anakula pale.
Mm. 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 Yes. Mm.
What is all showing us? There is a lot of potential.
Mm.
Mashamba nyingi zinalala bure saa hii, hazilimwi na mvua inanyesha saa hii.
Mm.
Si mvua imenyesha mpaka mafuriko ikaja na ikabeba hata watu.
Mm. Mm.
Within a very short time utasikia kuna ng'ombe wanakufa, hakuna maji, hakuna chakula.
Mm.
Unashindwa, mnaweza laumu Mungu kweli?
Mm.
Maji hiyo yote mmeachilia ikaenda Indian Ocean, and now you are claiming there is no water, there is no food. What else do you want God to do? And he gave you brains.
Kwa hivyo tumeona hii elimu ya hekima ya Mungu ambayo iko na ni njia tofauti, na ambayo pia ni tofauti na hii hekima ya ulimwengu ama ya mwanadamu, hii ambayo imejileta katika majadiliano ya Gen Z ambao wanatumia hii hekima ambayo tuliachiwa na wakoloni ya kutafuta kazi na ya kusoma, kupata cheti na kuajiriwa na kupata pesa. Na pia mtu akifanya hivyo anafikiria maisha sasa ametoboa, ama ile wanasema wameomoka. Kwa hivyo ni vizuri kulingana na zile mambo ambazo tume highlight, tunaweza tuka conclude ya kwamba tunahitajika kutumia akili ile ambayo tumepewa na Mungu, lakini hata tunapotumia hii akili tujue ya kwamba pia we cannot sideline God, because mwanzo hii akili ndio imetupeleka kwa maana, imetuletea hizi madhara zote tunaona, hii ya kutumia akili pasipo Mungu. Kwa hivyo tutumie akili, Gen Z watumie akili, lakini wajue sio nje. We cannot sideline God and say now we are depending on our abilities and capabilities and sideline what God has, and sideline the things of God. Tunaweza tuka conclude hivyo sasa. Akili watu watumie, mtu afanye vile anafanya, apande, avune, afanye biashara, auze, afanye nini, lakini tusiweke Mungu kando.
Na the real wisdom and the real knowledge ambayo itakusaidia ni ile ya Mungu, si ile ya mwanadamu.
Mm. Mm. Mm.
The Bible says in the book of Psalms chapter 1 verse 1, "Blessed is the man who does not walk
Mm. Mm.
in the counsel of the ungodly."
Yes.
All right?
Mm.
Counsel and what?
Mm.
Because ungodly counsel ni ile akili si ya mwanadamu, si ya kiungu.
Mm. Mm.
He does not stand in the path of sinners, neither sit in the seat of what?
Mm.
Scornful.
Mm-hmm.
Down there, verse 2 says, but his delight is in the law of the Lord.
Mm. Mm.
And the law of the Lord, he meditates day and the what?
Nice.
So if the law of God is going to remain in this person, God remain in this person, down there inasema he is like a tree planted in water, many waters, all right?
Mm. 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 Mm.
And then down there inasema, and whatever he does, it shall prosper.
Mm. Mm.
Why is everything he does will prosper? Because first of all, it is founded in a godly way.
Yes.
So to help the young JCs is to tell them to know God is very important.
Mm. Yes.
To know God is paramount.
Mm.
Because nobody is in the right mind can do some things people are doing.
Mm. Mm.
You see?
Yes.
So we can conclude also, they should know God.
Mm.
Because the best mind is the mind which knows God.
Mm.
The best brain is the brain which knows God. Let me tell you, there are things today, this house can be burnt with fire and we build another house tomorrow.
Mm. Mm. Mm.
Gari yako inaweza chomeka na upate ingine.
Mm.
Si simu yako inaweza haribika na ununue ingine.
Mm.
Yes, but let me ask you a question.
Mm-hmm.
Once you destroy your mind, will you ever get it?
Absolutely no.
There are things we were given free by God, free of charge.
Mm. Mm.
Our brains, our hearts, our kidney, our legs, our eyes. But once they get destroyed, you cannot replace.
Mm.
Some things you use to destroy your mind, when your mind collapses, there is no spare.
Mm. Mm. Amen.
And the how is going to collapse when you think you don't think like God.
Mm. Mm-hmm.
You think your own things.
Mm-hmm.
That's why we are people who are very rich anyway. They do not need maandamano.
Mm.
But they are suffering because they are not using mind in the right way.
Mm-hmm. Very powerful. So my Gen Zs out there, wale mnaenda maandamano, tafadhali, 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 hayo maneno ya hekima ambayo tumeyasikia tuyafuate. Na hayo yananikumbusha maandiko ambayo iko katika kitabu, I think it is Psalms, that if God does not build the house, then the work of the builders is in vain. So hata ufanye juhudi gani na uwezo gani uko juu yako na nguvu gani iko juu yako na pesa gani unatafuta, bila Yesu ni bure. Yes. Bye.
Amen.
Until next time.
I am okay. God bless you.
Yes.
Wish you best.